Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama kengele.
Klabu ya Yanga iliitisha mkutano na waandishi wa habari na moja ya agenda ambazo walikuwa wakizungumzia ni pamoja na adhabu walizopewa na bodi ya ligi kwa wachezaji wao pamoja na klabu kwa ujumla. Anasema tayari wameandika barua kwa shirikisho la soka Tanzania TFF, CAF na FIFA, TAKUKURU na mamlaka nyingine kulalamikia juu ya swala hilo.
Lakini hoja yetu sisi kama Yanga tunasema kwa nini tumepigwa faini ya juu kabisa wakati hatujasikilizwa? Yaani wapi tulipokata rufaa au wapi limeonekana hili kosa ni kubwa zaidi mpaka tunapigwa faini ya juu kabisa? Umeona? Kwamba katika hali yote ile adhabu ya juu kabisa imetolewa bila mlalamikiwa hata kupewa natural justice, haki ya kusikiliza, yani ile haki ya asili tu ya kusikilizwa kwamba njoo umefanya hiki na hiki na hiki, alafu mtu unamhukumu hukumu ya juu kabisa. Hii wameitoa wapi? Kwa sisi kama klabu tunafeel kwamba hawajatutendea haki katika haya yote ambayo tumeyaeleza, na tumewaambia bodi ya ligi kwamba hatujaridhika na namna ambavyo kwanza ligi imekuwa inaendeshwa, lakini pili jinsi ambavyo wamekuwa wanachukulia mambo tunayowapelekea kienyeji.
Utakumbuka kuwa kamati ya saa 72 ya shirikisho la soka Tanzania hivi karibuni ilitoa adhabu mbalimbali pamoja na faini kwa klabu ya Yanga pamoja na wachezaji kutokana na makosa mbalimbali. Mwenyekiti wa bodi ya ligi Stephen Mguto alitangaza kuwafungia mechi tatu na faini ya shilingi 500,000 kwa wachezaji wa Yanga Ramadhani Kabwili, Mrisho Halfan Ngasa, Cleophas Sospeter baada ya kugoma kutoka uwanjani katika pambano la ligi dhidi ya Mbeya City kwenye uwanja wa Sokoine kule jijini Mbeya. Lakini Yanga ilipigwa faini ya shilingi 500,000 baada ya kushindwa kuwakilisha kikosi chake katika mechi ya ligi dhidi ya Tanzania Prison. Lakini katika mchezo dhidi ya Simba, Yanga walipigwa faini nyingine ya shilingi 200,000 kwa wachezaji na benchi la ufundi kushindwa kutumia vyumba rasmi vya kubadilishia nguo, na faini nyingine ilikuwa ni 500,000 baada ya mashabiki wakiwarushia chupa waamuzi. Haya yote yamezungumzwa na Hassan Bumbuli mbele ya wanahabari. Hizi sinema mimi naweza nikaita ni sinema. Kwa nini hawa viongozi ukizungumzia upande wa Simba utaikuta kwa upande wa Yanga wanapenda kutunishana misuli sana na viongozi wa TFF?
Na
Ni mazoea yaliyojengeka.
ya, hakuna neno jingine zaidi ya hilo, ni malezi mabovu ambayo TFF wamekuwa wakiyatoa kwa timu hizi mbili, na ndio maana wamekuwa kila wanachokifanya wao wanakuwa na nafasi ya kukichallenge, ni kwa sababu ndivyo ambavyo TFF imewalea hivi vilabu. Kwa hiyo mimi nadhani kuna wakati sasa ifike hatua TFF wasimame kama taasisi huru inayosimamia mpira wa miguu ambao Simba na Yanga ni wanachama wa ile taasisi, na ikitoka adhabu iheshimiwe, kwa sababu inafikia hatua wanatoa adhabu lakini hakuna mtu anayeheshimu, anayeweza akaichallenge. Anaweza akaichallenge labda kwa kuandika barua kukurudishia, au anaenda kwenye vyombo vya habari anaenda kuikosoa ile adhabu ambayo wanakuwa wametoa. Ukiangalia inakuwa ina mantiki kwa sababu ni makosa ambayo vilabu wanakuwa wameyafanya, lakini kwa sababu ya malezi ambayo walikuwa wakiyapata tangu awali kutoka kwa TFF, wanakuwa na mamlaka ya kuichallenge na kuiangalia namna gani ambavyo TFF wanaweza kuwa wanakosea kwenye baadhi ya vieneo ambavyo si makosa ambayo wao walikuwa na mamlaka ya kwenda kuyatolea dosari, lakini kwa sababu tu wameshajiona inafikia hatua wanajiona wao ni wakubwa kuliko TFF, wanakuwa na uwezo wa kuchallenge kwa namna yote. Kwa hiyo mwisho wa siku kweli wana haki ya kuchallenge pale ambapo wanakuwa wameona hawakutendewa haki, lakini kuna vitu vingine inakuwa hakuna ulazima wa kuchallenge pale tu ambapo unaona ni kweli kuna kosa lilitendeka, kwa hiyo inawajibika kwenda kulitekeleza tu ile kosa ambalo unakuwa umelifanya na ukaadhibiwa kwalo.
Don vipi?
Unajua mara nyingi mazoea huwa yana changamoto zake. Unajua kama mtu umeshazoea kufanya kitu fulani, lazima upate majibu yako ambayo ulikuwa unatarajia kuyapata. Kwa hiyo ni vyema tu kuweza kuhakikisha kwamba hivi vilabu vikubwa visidhani kwamba kauli ambayo vinatoa vyenyewe au jambo ambalo vinataka vifanyiwe au kitu chochote ambacho vyenyewe vinataka vifanyiwe kwamba lazima viweze kufanyiwa au viweze kufanya. Hapana, lazima tuweze kutii sheria ambazo zipo ili tuweze kuhakikisha kwamba soka letu linakuwa vizuri kama nchi nyingine ambazo zinafanya vizuri zaidi.
Kabisa. Tukiendelea hivi hivi tutasalia hivi hivi, japo ile kauli ilishafutwa na mheshimiwa, sitaki kuirudia tena.
Sasa hivi ni soka letu kivyetu vyetu. Kwa hiyo wengine wanaenda kulia, sisi tunaenda kushoto.
Na alichokisema Don ni sahihi kabisa. Ina maana hapa ni kama hivi vilabu, baadhi ya vilabu vinataka sasa wao ndo wawe wanaiongoza TFF na sio TFF hiyo Waongoza wao, kwa sababu TFF iko juu yao, lakini tunapoelekea sasa vilabu hivi ndio vitaonekana kama wenyewe ndio viko juu ya TFF.
Kuna kiongozi mmoja kwenye hizi timu aliwahi kusema timu yake yeye ambayo alikuwa anaiongoza ni kubwa kuliko TFF.
Ni mtihani sasa. Tutarejea yale ya msimu uliopita.